Sasa mwaka 2020 nikajipanga katika harakati za uoaji.
Ukaamua uoe.
Enda zangu mjini nikatafuta mwanamke, nikampata mwanamke, nikaongea naye na wazazi wake nikaongea nao, asi binti wakaeleweka.
Mm. Yeah. Mhm.
Kueleweka mimi nikamwambia mzee mwenye familia, sasa mzee nikupe ng'ombe ngapi? Mzee akaniambia wewe naenda kwanza ukae na binti akikufaa, sasa ndio muje wote kama mlivyo.
Mm. Sawa.
Unaona? Nikakaa yule mzee nikawa namzidi kumsonga songa, namuuliza mzee, mbona unifuatilii sasa katika habari zile za uoaji na binti yako hapa nimekaa naye tu bure.
Eh.
Na ana mimba saizi na miezi 3, nafanyeje?
Ehe.
Mzee akaniambia hebu subiria kwanza ajifungue. Amba hamna.
Mm.
Subiria ajifungue, sijalipa mali. Je, akifa?
Ah.
Akifa na mtoto tumboni si nitakuwa nadaiwa vitu viwili?
Ndio.
Nikamwambia mzee, mimi ngoja tu nikulipe kinakachotakiwa nikulipe. Kitakachobaki akijifungua vizuri tunamalizi.
Namalizia.
Yule mzee akakataa bana.
Sawa.
Nikamwambia mzee, sasa mimi inabidi nirudishe binti kama umekataa.
Eh.
Mzee akaniambia aje, bana huwezi kurudisha binti yangu kwa sababu umeshamchukua, umeshakaa naye.
Na ulianza kukaa naye mwaka gani?
Nimeanza kukaa naye mwaka huo huo 2020 hiyo hiyo ndo nimeoa.
2020 hiyo hiyo. Sasa ina maana ulianza kuishi naye kabla ya kufuata zile taratibu za kuoa au
Yaani utaratibu ni mali. Kuoa, utaratibu ni mali.
ni mahari?
Unapokuwa umekubaliana na binti kuhusu kuoa,
Mm.
hayo ni makubaliano yenyewe vijana.
Vijana.
Inakuja utaratibu wa wazee jinsi inavyotakiwa. Wazee inatakiwa kuchukua binti yake, inatakiwa ulete Sasa mzee mimi akawa ananikomalia nisipeleke mali mpaka binti ajifungue.
Mahari. Ah, mpaka ajifungue kwanza. Sawa.
Sasa mimi namwambiaje, siwezi kukaa na huyu binti akajifungua au asipojifungua hapa mimi si nitapata shida.
Okay.
Akifa itakuwaje?
Mm.
Mimi nitadaiwa.
Mhm.
Kamkataza yule mzee, nikamwambia huyu binti hapa narudisha.
Eh.
Mzee akaniambia huwezi kumrudisha, wewe kaa naye hivyo hivyo utaona kitakachotokea.
Ndio.
Haya vipi? Ikabidi niruke mpaka kwa wataalamu, bana mimi na binti ya mtu, sasa mnipe kinga ya mwili. Ili waganga sasa.
Wataalamu waganga. Eh. Aha.
Ili huyu binti niishi naye vyovyote ninavyotaka.
Eh.
Kwa mazuri kwa mabaya niishi naye.
Aha.
Haya mzee mtaalamu akaniambiaje, naomba ukae hapa nyumbani kwangu wiki kwanza, nikuangalie kuanzia chini mpaka juu.
Okay.
Alipoenda kuniangalia, ananiambia kwanza dogo, wewe hapo ulipo nakuambia umeshachukuliwa yani. Yaani yule mzee mwenyewe ni mtaalamu mwanzo mwisho, afu ni mchawi.
Okay.
Inabidi utoroke kwanza, uache yule binti pale, utoroke ukaterekee huko, upitie huko huko, usirudi nyumbani saizi.
Sawa.
Ambia mzee hapa sawa. Ikabidi nitafute mtaalamu mwingine, mganga wa kienyeji.
Mm. Okay.
Nikamwambia je mzee, mimi hapa nilipo nina shida, afu shida yangu mbona naiona kama vile ni ndogo tu, unaweza ukanisaidia?
Mm.
Anambia dogo, wewe mimi nimesha kuona shida yako ni kubwa, inatakiwa utembelee wataalamu wa nje, sio hapa, hapa jirani hamna.
Mm. Mm.
Ikabidi nikapiga piga zangu kazi, nikapata mtaji, nikapata 300,000, nikaondoka mpaka kwa mtaalamu.
Mm.
Nikaenda nikakaa wiki, siku 7 ile.
Mm.
Yaani dawa inapewaga siku 7 kukaa kwa mganga.
Sawa.
Siku 7.
Sawa.
Kakaa pale siku 7, akanifanyia madawa, akamwangalia huyo mwanamke kwenye kioo, waga wana kioo hivyo waga wanawaangaliaga. Akamwangalia, alipomwangalia akasema sasa tumboni dogo usijue mle kuna mtoto.
Eh.
Mle kuna uchawi yani mle kuna uchawi sio mtoto.
Tumboni kwa yule mwanamke.
Sio mtoto yule, kule kuna mchawi. Yaani wale watu kwamba mtoto akishafika ile miezi 5 tu wenyewe wanajua namna ya kujihamishia yule mtoto, anaenda kule kwao kuwafanyia kazi.
Ah, kichawi. Okay.
Sasa mimi nikamwambia je, sasa itakuweje huyu mtoto mwanamke huyu nimtelekeze na huyu mtoto nimtelekeze?
Ehe.
Yule jamaa akaniambia je, hapa sasa dawa la hapa.
Eh.
Nitakiwa utoe hela afu ukae hapa kwanza kwangu miezi 2 kwanza nikuangalie.
Aha.
Itakuwaje kwanza katika mwili wako kwanza. Sababu hapa tunatengeneza mwili wako.
Eh.
Sio wa yule tena. Yule yeye ameshajitengeneza, ndio maana yeye anafanyiwa vitu tofauti na nyumbani kwa.
Mhm. Nyumbani kwako. Mhm.
Yaani anaishi anavyotaka, anaishi huku na kule.
Eh.
Asili mwanamke nilichofanya mimi nikafuta namba yake ya simu.
Ukafuta namba yake. Ehe.
Ili kwanza nijue kwanza utaratibu wangu unaendelea.
Unaendeleaje?
Nikafuta namba yake ile, nikafuta ile namba nikaingia kwenye vikundi vingine.
Mhm.
Piga kazi nikapata hela, kuja kumwambia yule mtaalamu akaniambiaje kumbe shida yake ilikuwa wewe ulitakiwa uende kule kuwasaidia wale wazee kufanya kazi, wale wazee wa kule baba mkwe wangu sasa.
Eh.
Ilitakiwa wewe uende kule kuwafanyia kazi, inatakiwa kuunganishe kwenye orodha ya wachawi na wewe na uwe mchawi.
Au ndo maana pia alikataa usitoe ile mahari.
Ndiyo maana yake.
Okay.
Akanizuia nisitoe mahari ili aniunganishe kwenye lile kundi lao. Ili mimi niendelee kuwa mchawi na mimi kama wakinihitaji kwenda kuwafanyia kazi sehemu naenda nafanya
Kazi.
Mfano ameniambia baada leo kuna sehemu inatakiwa uingie ufanye uchawi wa hatari. Sasa mzee bado naendelea kumsikilizia. Sasa mzee ameshanifanyia hivi, nafanyaje?
Unawaza.
Nafanyaje? Napigia wazee wangu simu nao wananiambia kwani wewe uko mkoa gani? Mimi nakwambia mimi niko Katavi huko, hata sielewi mikoa nilipo yani. Sasa wewe unatakiwa urudije nyumbani? Nikamwambia mzee, kama unaweza nifate uje uangalie na mimi ni shida nilionayo. Mimi si nilikutoroka hukujua.
Ndio.
Njoo nifate. Mzee akasema ngoja nisake sake nauli, akauza kang'ombe. Kaja na 500,000 pale.
Okay.
Tukaingia kwa mtaalamu nikamwambia mzee, unaona kitu hiyo? Hapa nimeshatengenezewa kitu kimoja hatari. Yaani hapa mimi mwenyewe muda wote naingia kwenye kundi la wachawi.
Sawa.
Mzee akaniambiaje, sasa kijana, hapa inatakiwa upambane. Kupambana kwako inatakiwa utafute mtaalamu imara, kana kabla hata kabla hujampa hela akwambie kwamba shida yako ni nini, unatakiwa upewe tiba gani.
Tiba gani?
Kamtafuta huyo mtaalamu tu na huyo mzee sasa, mzee wangu mimi. Tukamtafuta mtaalamu akapatikana. Akatupeleka kwenye skrini hivi tukamwangalia yule mwanamke na familia zao. Yaani familia zile zote ni ucha. Kuanzia babu mpaka bibi mpaka mama mpaka na watoto.
Okay.
Sema sasa hapa leo naishije? Kama hapa maisha yenyewe miaka 20 nilionayo nataka nifie njiani. Kaambia mzee, hebu fanya akili tuone tunafanyaje.
Okay.
Mzee akaanza kupiga visimu vyake huku anatafuta wataalamu na mimi huku natafuta wataalamu. Tafuta wataalamu, akapatikana mtaalamu mmoja bana. Akaja akaniambia, dogo, twende kwanza mpaka kwako. Kwa na kisiropu hapo kama cha namna hiyo. Cha bati 8. Dogo, twende kwako. Fika pale kwangu, jamaa kufungua chini ya kitanda hivi, godoro lile hivi, akakuta vitu vipo, mara misumari, mara nyasi, sijui nini. Dogo, hivi vitu vyote ulikuwa umevilalia wewe, yani hivi vilikuwa wewe ndio unatakiwa uende kwanza, afu ndio familia nyingine ifa.
Ifuate.
Yule mzee ananihitaji katika uchawi.
Okay.
Inabidi nikaishi mimi kwa waganga. Nikaa kwa waganga sana, nikaa kwa waganga mno. Nawaelezea mashida, kila mganga nabadilisha. Nikiona huyu ameniambia lingine, natafuta mwingine aniambie tena lingine. Vikiendana wawili, najua hao ni wa kweli, naweza nikahamia kwa yule wa kwanza.
Sawa.
Sasa nikapata mmoja. Tukaja naye mpaka nyumbani. Na mzee, tuko watu watatu. Tukakaa pale, wakapiga kwanza, tukala nini na nini. Sasa ndio nikamuingiza jamaa ndani, bana, naomba ukague mji wote wa mzee ng'ombe. Kagua mji wote wa mzee uangalie kuna shida gani, kuna nini, kuna nini. Jamaa akaingia kila kona, anafukua vitu, machupa ya soda, sijui nini, sijui kitu kimevundikwa, sijui mafuvu ya watu humu yalishafukiliwa fukiliwa kwenye chumba changu kwa chini. Yeye jamaa akatoa. Anambia wewe ukishatoka nirekebisha na mimi freshi, hiyo ng'ombe yako ipo, usiogope yani. Yaani tusipeane wasiwasi katika kazi.
Okay.
Unaona? Jamaa akakubali kweli, akarekebisha yale mambo, biashara zile zikawa zimepungua. Yule mwanamke sikumfuatilia tena. Ikabidi niende kwenye hatua nyingine. Nasema sasa hapa nihame hatua ya uoaji. Nikaingia kwenye masuala ya ujambazi haya.
Sawa, ujambazi. Okay.
Sasa ujambazi huu mimi kipindi hicho sasa naishi nilikuwa na vihela, si wale wazee walikuwa wananilinda, wale wa baba mkwe zangu walikuwa wananihitaji katika uchawi.
Sawa sawa.
Nikaona mimi uchawi siwezi. Bora niingie kwenye biashara nyingine, hata ujambazi au uwizi wa kawaida tu, lakini uchawi siwezi.
Okay. Okay.
Uchawi
Hauna faida.
hauna faida. Nikaingia kwenye ujambazi, nikawa naingia zangu kwenye ujambazi, napiga kazi huku nikipata 500,000, hiyo ni pesa ya kula.
Okay.
Nikipata 200,000 hiyo ni pesa ya kula, lakini mtu huku ameshapigwa, mwingine ameshakufa, nimeshahama mtaa. Kwa mbabe kweli, sikia mbabe. Mbabe kweli yani.
Na matukio ulikuwa na, yani tukio ulikuwa unayafanyaje yani? Yanafanyikaje?
Matukio kwa mfano, mimi nilikuwa nimekaa kama hivi nyumbani sasa. Natembea mtaa.
Ndio.
Naangalia yule mtu mwenye hela.
Kwamba fulani leo dukani kwake pale anaweza kawa na milioni 2 za kuchukua.
Aha.
Na inakuwaje niendepo?
Mm.
Naandaa mchongo nini na nini pale, naagiza vijana kwanza mtaani pale wanamsearch alipo. Wanamsearch wakijua nyumba anayelala. Mimi naingia mwenyewe. Si nilikuwa na itikadi za kichawi bado zile nilikuwa sijazitoa kutoka kule.
Eh.
Nikaingia mimi mwenyewe.
Mhm.
Naingia nikishafanya zangu matukio nawapa madogo pesa yao ili wasiendelee kutangaza kilichotokea.
Ndio.
Sasa madogo nikishawatoa cha kwao ili kesho napo tena wanisonteshe. Pale kuna hela bana, naenda ukachukue wewe, si unajua hela mafegi unatutoa huku buku 5 buku 10.
Sawa. Mm.
Sasa madogo wakawa wamenizoea. Nilikuwa nikikaa tu simu inaingia, oya, kuna mtu hapa mwanangu ana hela, alafu ana hela anatembea tu na wallet na hela imejaa 500,000, sasa inakuwaje?
Mm.
Si mzee wa roba.
Eh.
Mimi nikishaingia dakika 2 tu roba tayari nishachukua hela naweka mfuko.
Mhm.
Nikazoeleka tu, nikaa naingia mjini tu nafanya mazali narudi kijijini. Nilikuwa na shimo langu nimechimba. Nilikuwa naishi kwenye shimo handaki.
Kivipi? Chini. Kwa nini?
Sasa nilikuwa nakwepa wanaonifuatilia.
Ah. Mhm.
Nakwepa wale wanaonifuatilia ili nijifiche niendelee kudumu.
Mm.
Nikifanya zali huko mchana, usiku naingia kwenye shimo, au nafanya usiku mchana naingia shimoni.
Okay. Hasa ndani ya shimo unakuwa umelitengenezaje mpaka uweze kuingia na kukaa?
Shimo lile, shimo unalichimba, unalichimba na jembe, unachimba hata wiki.
Eh.
Unalichimba, kisha lichimba, unalijengea kwa chini kule simenti unapiga, kwa unapiga simenti, alafu naenda na godoro langu. Alafu kwa juu huku naweka mifuniko hii kama hii ya chooni.
Ana mfuniko kama ya chooni.
Hii ya matenki ya machoo ya kumiminia mserereko wa mavi chooni.
Okay, okay. Mm.
Nikishafunika pale, nalala mimi na begi langu lina mikate 5 na soda 2 nalala. Asubuhi nikiamka na nao uso humo humo ndani. Kuna sehemu ilikuwepo tu nimetengeneza kashimo, maji yanapitia pengine, mimi nalala pengine.
Ah, okay. Mhm.
Sasa nikiamka asubuhi tunaonana na watu wananiona tu fresh kama nimetokea ndani. Tu ile shimo ilikuwa nimelijengea ndani alafu nalala huku.
Sawa.
Nimelichimbia ndani lakini nalala nje.
Okay.
Sasa nikaendelea hivyo, nikawa napiga zile kazi, nikawa napiga zile kazi, mwisho wa siku nikawa mzoefu, nikapata sasa matajiri wale majambazi wenyewe.
Eh.
Tajiri ananiambia, dogo, leo unatakiwa uende uibe sehemu bunduki uniletee.
Mm.
Pesa hizi hapa, dawa hizi hapa.
Ehe.
Natakiwa uende sehemu nifanyie mambo ambayo mwaka mzima taarifa ya habari inatoka.
Okay.
Sasa naenda mimi sinajikubali, naenda nafanya matukio.
Eh.
Fanya matukio kweli, nikija jamaa ananipa hela hatari yani. Hela hatari.
Mm.
Nakaa wiki bila kufanya ujambazi.
Mm.
Kikaa zikiisha nakuja tena.
Mm. Ehe.
Mwambia sasa mzee mwenyewe nimeishiwa vipi? Ah dogo, kuna sehemu tena wewe nenda. Yaani wewe sio unaniuliza, natakiwa uniletee mzigo.
Ulete mzigo.
Sio kuniuliza.
Eh.
Mimi hela ninayo.
Ndio.
Hela yote unayotaka mimi nikupe nayo. Hata kama ni gari la kutembelea hivi nikupe, kile mimi ninachotakiwa nipate kile kitu ninachokitaka.
Sawa.
Ninachokihitaji kwa muda
Unaotakiwa.
unaotakiwa. Akasema hiyo haina shida mzee mwenyewe. Jamaa mmoja kaniagiza sasa siku hiyo.
Mm.
Naenda sehemu fulani. Kuna vitu ile sehemu ilikuwa ni kampuni. Kuna vitu bana, kuna vitu fulani inatakiwa kije, kifaa cha gari. Nitakileta.
Eh.
Naambia nitakileta. Bei gani? Ah, mbe mimi nipe 500,000. Unaniomba mimi 500,000 dogo. Pesa ndogo hiyo. Nafikiri kitu yenyewe cha gharama ukiuliwa kabla hujakileta.
Mhm.
Nikamwambia ngoja basi nikifikishe. Nikikifikisha ndio tutazungumza vizuri.
Eh.
Ah, jamaa kaniambia poa, nenda.
Ehe.
Nikaenda nikapiga zangu mzigo, kamletea. Jamaa nilivyomletea, ah, jamaa alinipa pesa nyingi.
Eh.
Nyingi mno.
Alikupa hela nyingi?
Mtana nili injini ya gari.
Mm.
Kamletea jamaa akanipa pesa mlima. Nikakaa nakula zile pesa, nakula zile pesa, napanga na madili. Nikawa mimi mwenyewe nikiingia mtaani nakagua leo nani amelala na hela.
Okay.
Leo nani amelala na chuma hichi.
Mm.
Leo nani amelala hivi. Nilikuwa nakagua kila nyumba, yani kila nyumba nilikuwa napita. Iwe usiku nilikuwa nakaguaje?
Ulikuwa unakaguaje sasa? Mm.
Sasa kama hapa hivi nimeingia hapa hivi nasimama hapo tu ndani naangalia, ah, hapa leo wamekaaje?
Eh.
Hapa leo inatakiwa niwapige. Kuwapiga kwangu sio kuwapiga ngumi, ni wapole.
Ah, wapole.
Sasa ile jamaa nilipomletea ule mzigo, Yaani ile engine ya gari sasa.
Okay.
Akanipa zile pesa. Aliponipa zile pesa, nikasemaje sasa hapa inatakiwa nijipange.
Mm.
Nikapanga kachumba kwanza mjini, kaanza kuangalia maisha.
Mm.
Kile jamaa muda huo ananifuatilia kwenye simu, yaani wiki haiishi, ananipigia, mwanangu, mimi leo nimelala hapa sijaingiza hela afu wewe umekaa.
Ah. Aha.
Kanitafutie kifaa huko niletee.
Okay.
Kaingia. Kwa naingia hadi kwenye mashule humu.
Mashule.
Kutana na mavyakula ya watoto hawa wanafunzi hawa, namkusanyia jamaa nampelekea pale, ananipa hela.
Mm.
Yeye alikuwa na watu wake, yani wale watu wake walikuwa ni watu wa kichawi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani yeye alikuwa haogopiga, yani nilikuwa ni jambazi sugu afu haogopi.
Okay.
Alikuwa haogopi, yani ni jambazi afu haogopi, afu ana watu
Eh.
wachawi na wenyewe sasa. Yani wale wanamwambia, ana mzigo leo unaopokea huo sio halali.
Mm.
Kuna mtu yule unayemchukulia ule mzigo na yeye naye kumbe ni mchawi kama wewe hapo, mrudishie au chukua ficha sehemu fulani.
Sawa.
Sasa tukawa tunaishi kwa kuhesabiana.
Okay.
Jamaa akinihesabia na mimi namhesabia.
Mm.
Kafanya naye kazi kama miezi miwili hivi mitatu. Kaja kapata tajiri mmoja mwanamke.
Mm.
Sasa yule mwanamke akanihitaji, baada ya kuniambia dili, yeye akanihitaji pamoja na hela za.
Mm.
Sasa na mimi nikamwambia, sasa wewe dada, nilivyochoka hivi ukinihitaji mimi utaniweza kweli kuniletea mwili?
Eh.
Ambia wewe usiogope. Kumbe dada alikuwa ni jini bana.
Okay.
Sasa nikaanza naye mahusiano pale. 1, 2, 3, miezi miwili, mitatu, minne, mitano, akapata mimba. Ile kupata mimba tukaanza kuhangaishana sasa.
Mm.
Asubuhi hiyo nimelala, namkuta mwanamke ameshaamka, yeye anapika usiku.
Eh.
Sasa hapa vipi? Anapika usiku, mbona hajaniamsha afu sijajua ameamka afu hajanikanyaga kitandani.
Eh.
Tumelala, hajanikanyaga, amepitaje?
Okay.
Kumbe demu ni mchawi afu ana hela.
Mm.
Pesa zake nilikuwa naziangalia hivi, lakini nikizishika hivi sizichukui.
Mm.
Kwa zinabaki hapo hapo.
Mhm.
Na demu basi huyu ni mwisho. Akaniambia kaka, ukihitaji sasa uishi na mimi, inatakiwa usinibie, inatakiwa uniombe.
Anakwambia hivyo? Mm.
Usichukue, inatakiwa uje uniambie una shida. Ama ni kitu hichi, kama ni chakula kula unavyoweza.
Ndio.
Nikamwambia hapana, mimi si mind chakula, nahitaji nipate pesa nijenge na mimi maisha.
Mm.
Dada nilivyomfahamu kwamba ni jini nikatulia. Katulia, ikafika miezi 8.
Eh.
Sasa bado mwezi mmoja jifungue. Ndio nikaangalia sasa hapa ndo kuna kituko gani yani.
Eh.
Dada akaniambiaje, sasa wewe huyu mtoto unajifungua, huyu mtoto wa kwako wewe mwenyewe, wa kwangu mimi atazaliwa baadaye.
Okay.
Mimi bado sijawa kupata mtoto, nilitaka tu nikuridhishe na maisha tu na mapenzi madogo madogo na viposho vidogo vidogo.
Mm.
Nikamwambia kwa nini unafanya hivyo? Damu hizi si za kwetu wote? Akasema hapana, hiyo damu yako mwenyewe. Sababu ulihitaji mwenyewe uzalishe mtoto. Mimi nilikuwa na uwezo wa kukubadilishia usimzalishe mtoto.
Eh.
Sema basi poa. Yule mtoto sasa alivyonikabidhi, siku ya siku akamuhitaji sasa yeye mwenyewe.
Mm.
Ndio yule mtoto ni wa kwangu wala sio wa kwako, mimi namchukua kivyovyote ninavyoweza, namchukua. Kweli bana, mimi nimekaa zangu hapo nini na nini, mtoto yule amejifungua nikamlea miezi 5, 6, 7, 8 kama alivyofikia umri wa kuzaliwa.
Mm.
Ile demu bana, usiku nimekaa na mtoto sasa namnywesha uji hivi. Nikashangaa mlango unafunguka.
Mm.
Fya! Mtoto anaamka, anasimama, anatembea, akafika mlangoni.
Mm.
Naenda kuchungulia mlangoni hamna mtoto. Ameshaondoka.
Mhm.
Nikashika kichwa nikasema kumbe hayo ndo mateso wanaume walionayo.
Okay.
Nikasema sasa ngoja niende kwa mtaalamu. Huyu dada si anajifanya yeye ni mchawi, yani mchawi wa wachawi.
Eh.
Na mimi nikaenda kwa mtaalamu bana.
Mhm.
Kaenda sehemu moja hivi inaitwa, sehemu moja hivi inaitwa, ile sehemu inaitwa Sumbawanga.
Okay.
Kaenda Sumbawanga pale nikakutana mtaalamu. Yeye mtaalamu yeye alikuwa anatembea kwenye maji.
Kivipi?
Yaani anatumia ungo kwenye maji. Yaani humuoni ziwani.
Eh.
Yaani alikuwa anasafiri ziwani kwa ungo yeye, amekalia ungo hapa hivi, anatembea kwenye maji anaenda kufanya madawa. Sasa akaniambia dogo, ili tukuone wewe roho yako ni ngumu.
Kama ya kwangu mimi mganga, naomba ukae kwenye huu ungo twende wote watu hawa mpaka nyumbani kwako nikakufanyie dawa.
wawili Okay.
Kamwambia jamaa, hiyo fresh, yani hiyo naweza, sababu mimi si nimeataka mwenyewe. Hiyo naweza mtaalamu, kwani nini? Wewe ukifeli kuanguka baharini na mimi nitaanguka. Tutakuwa tumejipoteza wote. Sema poa dogo, panda tuenda. Na begi lake na msosi, tulishinda siku 7.
Siku 7.
Siku 7. Na akaniambia siku 7 hizo na ndio za kufanyia dawa na ndio zinatakiwa zitufikishe na kuturudisha. Tulikuwa tuli siku 7, hatufanyi kazi siku 7 kama sheria ya mtaalamu. Yaani wewe unaamka asubuhi ni kukuvundika madawa mpaka siku mwili wako utakaporudi sawa. Jamaa kaendelea kunitandika madawa kila siku asubuhi, asubuhi mpaka jioni ni dawa. Usiku ile saa 3 watu wameshalala. Ananitoa nje, ananipeleka barabarani, naenda kuangalia wachawi. So anapita? Naambia unaona watu wako? Unaona watu wanaopita nyumbani kwako?
Okay.
Unaona watu wako? Unaona wachawi, sasa tunafanyeje? Ambia mimi mwanangu nataka unipunguzie wachawi yani. Alafu unipe na utaalamu yani. Mimi nitakupa chochote hata kama sasa hivi hapa sina, lakini najua ukishanifanyia nitajua namna mimi nitakavyofanya, nitaforce. Si kipindi hicho nilikuwa na itikadi ya ujambazi. Sasa nilikuwa na uhakika wa kupata hela. Nikamwambia jamaa, wewe tengeneza.
Okay.
Anipigia chini hawa wawili, mwanamke na mwanaume. Yaani siku hiyo tumelala usiku, nikashangaa mtu anaruka juu ya bati kong kong. Jamaa kaniambia hivi, wewe dogo tulia, huyo mtu anakuja mwenyewe hadi ndani. Anakuja mwenyewe hadi ulipolala.
Anakufuata.
Akakuta kumbe ni yule demu yuko mpa mimba kazaa mtoto akatoroka naye kichawi.
Ah.
Kumbe naye akarudi kunisumbua. Ananihitaji sasa niende kule kwao nikawafanyie kazi.
Sawa.
Kalime mashamba huko, ponde mawe. Kumbe na mtaalamu ndani. Alivyokuja vikashindana nguvu. Acha.
Ehe.
Yule mtaalamu akapambana siku 2, pambana. Demu akija na kwambia, wewe umefuata nini hapa? Umefuata nini hapa? Huu mji ni wa kwako? Huyu bwana ni wa kwako? Afu mwanaume mwenzangu. Huyu bwana wa kwako? Huyo mganga anamwambia, wewe hapo unapajua? Wewe huyo mtu unamfahamu? Anza unajua matukio uliyomfanyia? Wewe umetoroka na mtoto wetu. Yule mwanamke anasemaje? Mtoto ni wa kwako au ni wa kwangu? Wewe ulikuwa na mayai ya kuzalisha mtoto? Au wewe ulikuwa na kiumbe dhaifu cha mwanamke cha kutoa mtoto? Jamaa sasa ananiambia, mwanamke sasa anamjibu jamaa yule mganga. Mganga kaniambiaje, dogo wewe tulia. Yaani huyu mtu inatakiwa afe, huyu mtoto aru. Alikuwa ni mchawi kweli, mchawi kweli. Mtaalamu yule akamvundika. Anza akachukua miguu ile. Sasa alikuja. Yule jamaa akachukua ile miguu. Akaweka kwenye begi, akatandika kwenye mtungi, akachukua ule mchanga akaweka kwenye mtungi. Akavundika siku 7.
Siku 7.
Siku 7. Nikapigiwa simu bana, njoo msibani uchukue hata mtoto utaokoa hata kimoja. Mwanamke alisha dedi. Sawa bana. Kuja kwenda pale familia ile tena na yeye kaning'ang'ania. Mtoto wetu ametokea upande wako, amekuja amefika na kupata matatizo. Wewe sisi kwanza tunakushikilia kwanza hapa. Haya bana, mimi nikakubali, kwanza twende kwa uongozi. Uongozi wa nini sijui na nini. Nikakaa siku 2 nikamtafuta mtaalamu nikamwambia bana, mimi naomba unifanyie kitu kingine tofauti. Yaani sehemu nilipo inatakiwa unifanyie mazingombo fulani nihame. Alafu wasijue nihame hata usiku.
Okay.
Akasema poa dogo, yani wewe nilishawahi kukuona tangia na ninakujua na mwili wako naujua na mimi ndo naufanyaga madawa. Sasa wewe naomba utulie. Kakaa siku 2 tena zikawa 4. Akaniambia si unajua siku za mganga waga ni ngapi unapewaga kukaa kwa mganga ili matibabu yakamilike? Siku 7. Nikamwambia wewe kaa siku ya 7 ile usiku utashangaa umelala. Utashangaa mtu anakushika mguu tu. Wewe usifurukite wala kupiga kelele. Wewe amka polepole. Utamkuta jamaa amekaa kitandani anakupokea, unakuja naye huku. Ile bara nimekaa zangu, nimelala zangu, jamaa akanivuta mguu. Nini hichi usiku wa manane hii, usiku wa manane, usiku wa wachawi wanapita tena, huyu jamaa vipi?
Yeah.
Nikaamka nikakaa sasa kwenye godoro.
Yeah.
Nilipokaa kwenye godoro pale, yule jamaa naye kumbe amekaa kwa pembeni hapa, si mganga yule mchawi.
Mm. Ehe.
Amemwagiza watu wake sasa waje kunifuata.
Eh.
Ni mganga akamwambiaje jamaa, huyu akifika msimuulizane maswali kwamba akikuuliza wewe ni wewe, ni mimi. Wewe ndio unatakiwa kwenda, ni mimi.
Mm.
Ah, sawa. Siku huo huo jamaa akanipakia tena kwenye ungo wake ule ule. Anipitisha ziwani kama alivyoniambia siku 7.
Mm.
Vile vile nikaendelea kusonga. Kasonga kufika kwa mtaalamu, nikawa nimeacha kale katoto tena.
Mhm.
Wakanifuata tena kichawi wale watu.
Sawa.
Kwamba bana huyu mtu ametoroka, inawezekana anajiamini vipi? Mpaka ameondoka sisi hatujajua usiku.
Mm.
Anajiamini vipi? Tukawa tunavutana sasa. Nikipanda gari hivi, nimepanda gari nikifika barabarani.
Mm.
Yaani gari inakata kila kitu, tairi inabomoka, sijui nini, gari inakwama siku 3 hatujasafiri.
Okay.
Ampigia mtaalamu, basi mtaalamu, hii shida mbona bado ziishi? Mimi niko kwako lakini na wewe naye unashtukia sipo kwako, nimeenda wapi?
Mm. Okay.
Ananiambia kuna mchoro bado unatakiwa umalizike, kuna pale kwenu unatakiwa tuende tukaparekebishe. Mzee wako alikupa ile nanili fimbo zile za kutembelea zile za wazee wa zamani.
Eh.
Mimi nayo pale nyumbani, mzee wangu alinipaga babu yangu mimi. Unaona?
Aha.
Akawa amenipa na ramani zile kwamba kama kuna mtu anakuchezea una ile fimbo.
Mm.
Ile fimbo unaenda unaisimika kwenye mguu wake. Shaisimika ile fimbo.
Yeah.
Yule mtu anakuogopa mpaka kufa. Sasa kaja kuchukua ile fimbo ya babu yangu.
Aha.
Nikamwambia mganga, mimi naye babu kaniagiza twende kule kwao na mke wangu.
Mm.
Nikalimaliza hili soo linanisumbua kila siku, mimi ni mtu wa kutumia hela na matatizo. Nitamaliza lini shida yangu?
Mm.
Na mganga akakubali bana. Tukaondoka. Na fimbo yangu ilikuwa ndogo tu ile nimeichomeka hapa hivi inapita mpaka huku chini.
Mm.
Kaenda kwa mtaalamu. Fika kwa mtaalamu yule akaniambia sasa panda tuende kama unavyojuaga.
Mm.
Safari yetu ni ile ile, hatupandi gari, tunatumia ungo ile kwenye maji ile unatembea unaenda mpaka kule.
Okay.
Tukatembea mpaka kule nikafika, jamaa akasemaje sasa tunataka tutafute rafiki wa mtaa huu ili yeye aende akaangalie ule mji wamejipangaje.
Mm. Mhm.
Tafuta rafiki pale nini na nini, tukapiga story siku 3 na yeye tunampima imani.
Yeah.
Jamaa akasema mimi pale naingia wala hamna shida yoyo, na nitakufanyia mambo mazuri tu, hata kama ni katoto ulikaona pale katoto, kumbe kale katoto ka kwangu.
Yoyote.
Jamaa akaongelea kama ni katoto unakahitaji katoto uondoke nako, hako umeshakapata.
Mm.
Huyu jamaa vipi anaongeaje hili jambo kama analifahamu?
Okay. Mm.
Akasema sawa, nenda nikagulie.
Ndio.
Mtaalamu amekaa pengine na mimi nimekaa pengine.
Mm.
Jamaa kaenda akakagua, kaingia pale kama mgeni anahitaji kupanga chumba.
Mm. Mm.
Jamaa akakagua, mzee yule mwenye mji hakuwepo, alikuta yule mama mwenyewe kale katoto nini na nini. Jamaa akakashikisha kale katoto pipi. Tap.
Okay.
Kale katoto kakatulia pale, afu jamaa kawaaga. Bana mimi nilikuwa kuja kutafuta chumba, huyu mzee naona hayupo, lakini nitakuja kesho. Siku ikabadilishwa.
Mm.
Yule jamaa akaja akatuambia bana, yule mtoto kama ni wa kwenu yupo, lakini naona sura ni za kwenu. Sasa inakuweje?
Mm.
Mna shilingi ngapi niwasaidie? Mbona sisi hatuna hela, lakini ukisha tutolea yule mtoto kule, tukamaliza mambo yetu tulionayo, sababu tuko kwenye mlolongo wa kutafuta huo mtoto na kurekebisha mwili wa mtu, mambo yako wewe na wewe yatakuwa mazuri.
Yeah. Mhm.
Sawa sawa, haya. Mganga akaja akampa yule jamaa madawa, kinga yoyote ile, akiingia kwenye ile mji asije akaonwa, acha nini.
Yeah.
Jamaa akatorosha yule mtoto mpaka akamleta. Weka mtoto huyu hapa. Sasa mnipe changu, ambia bana, wewe twende kama ulivyo na wewe panda mtumbu wetu sisi ni ungo, panda twende watu watatu twende tukaonane na yule mzee kule, akishamaliza shida zangu mimi nakupeleka kwetu na kukabidhi ninachokukabidhi. Kama ni pesa na kukabidhi, kama unachokihitaji wewe mwenyewe unachokitaka fresh.
Okay. Mm.
Jamaa hapo hapo akaniingizia fainali bana, sasa huyu mtoto naona ameshakuwa wakati wa kupambaniwa.
Yeah.
Sasa inatakiwa huyu mtoto umwachie tu.
Umwachie.
Ili nimwachie tu nimpeleke kwenye makampuni ya kichawi.
Aha.
Naona jamaa alivyokuja kunishauri. Kwamba huyu mtoto umpeleke tu kwenye makampuni mengine ya kichawi huko hata ukatafute hela.
Ah.
Mhm.
Kanishauri sasa niingie Freemason, yani ile kampuni kuu.
Mm.
Huyu mtoto bana mpeleke kule wewe upige hela dogo. Mbia hilo tu.
Mm.
Haina shida. Nikamwambia ngoja siku mimi nikiwa fresh nitakuambia twende mimi na wewe kama msimamizi. Unaweza ukaweza? Ah, mimi hilo ndo kazi zangu. Kumbe yule mtu mwenyewe ndivyo alivyo.
Okay.
Na mara ya kwanza jinsi kuonana na yule jamaa akaniambiaje, kama ni mtoto unataka utampata. Kumbe jamaa alikuwa ameshaniona.
Alikuwa amesha kuona.
Mara ya kwanza kipindi kile tumekutana na jamaa akakagua ule mji.
Ah, sawa.
Si unakumbuka? Ndo akaniambia kwamba kama ni mtoto utampata, alafu mtoto ni wa kwako.
Nakumbuka.
Kumbe jamaa naye ni mtu kutokea kampuni za hizi za Freemason.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kumbe naye ndo anamtaka yule mtoto, kampambania. Sasa bana, mimi natakiwa unijengee hapa.
Mm. Mhm.
Jamaa akanipigia zangu msauzi pale, kanifungulia na kiduka. Jamaa mimi nikaendelea kusonga.
Mm.
Kasonga, sasa nilipoishiwa sasa ile mali ya kuendelea kuwaongeza wale watu.
Mm.
Si mtoto sasa, ibidi waongeze kila ndani ya miaka 6.
Aha.
Waongeze. Nikaona sasa hapa nimeishiwa, sina mtoto. Ile mali ikaja ikasambaratika kama ilivyo. Yaani ikaisha.
Eh.
Unaona?
Okay.
Alafu nilikula muda huo maisha kama miaka 6 hivi kama hiyo hiyo tena. Kila mwaka, yani kila mwaka ulikuwa unazaana mwaka.
Miaka 6.
Sababu huyu nilifanya kazi pale jamaa yule akaniambiaje sasa kama umeshamaliza tafutie rafiki sasa.
Mm. Mhm. Mm.
Nikamwambia hiyo mbona jambo dogo.
Ndio.
Enda zangu visiwani huko.
Eh.
Akaniambia wewe ukifanikisha tu, yani huduma yako inarudi kuwa pale pale.
Sawa.
Kaenda visiwani.